Huyu anaitwa ODM, yaani kwa urefu Oyugi Dickson Maungu, mbunge wa Luanda.
Narumirwange tsimei nomwana omukalama mubyala itaino amekhalo kasunofi khatimbe shilenje nolekamba.
Asante, asante. Haya, haya, Baba Raila Amolo Odinga, Deputy Party Leader ODM, Mheshimiwa Oparanya, Gavana wetu Ottichilo, viongozi wote ambao wako hapa siku ya leo na wananchi kwa jumla, ndakamsiasia mwesi mlembe mlembe cha baba. Kule nyuma mlembe cha baba, mlembe cha baba, sio? Basi mheshimiwa, niseme kwamba leo hii tuko na furaha kuja kutembelea katika area yetu ya Bunyore. Mimi kwa jina naitwa ODM, sio? Oyugi Dickson Maungu. Kwa hivyo mimi ndio mwenye chama. Halo? Leo nimekuja kusindikiza chama yangu nione vile ambavyo inaendelea vizuri. Na ninapoona kwamba watu ni wengi namna hii kwa sababu ya chama changu, mimi nasema asanteni sana orio mno. Si namna hiyo? Kule Luanda mimi naitwa Power So, sio? Power! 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 Yangu ni mawili peke yake. Kwamba sisi watu wa Bunyore, ukweli ni kwamba chama cha ODM kimesita mizizi katika area yetu ya Bunyore. Na nimefurahia kusikia SG akisema kwamba Luanda inaongoza alafu Emuhaya namba 2. Kwa hivyo bedroom ya ODM katika Vihiga County iko wapi? Bunyore. Si namna hiyo? Nasema asanteni sana kwa wanachama. Pili, tumesikia kwamba leo nimeamka asubuhi na kuangalia magazeti nikaona Chief Justice akisema kwenye gazeti kwamba anaenda kumtafuta Mheshimiwa Ruto wapate kuongea. Nikashikwa na uchungu sana, manake hivi majuzi aliita sisi kwamba sisi ni hot air. Kwa hivyo kabla hajaenda kuona Rais Ruto, kwanza akuja aongee na baba kwanza, sio? Aombe msamaha kwa kutuita nini? Hot Skarimbo. Manake nimekuwa nikijiuliza hii hot air ni nini? Na kwa hiyo miezi michache tumeumia. Tunamwambia kwamba kabla kuongea na Mheshimiwa Ruto, kwanza aongee na baba, aombe msamaha kwa kutuita sisi wanaazimio kwamba sisi ni wild goose, sivyo? Pili, sisi Bunyore tumeteseka. Wajua katika kaunti ya Vihiga mimi peke yangu ndiye nilisimama na kusema kwamba mimi napinga bila ambayo ilikuwa pale kwa sababu ilikuwa inanyanyasa watu wangu, sio? Nilisema ile kwa niaba ya watu wote wa Vihiga kwamba sisi Vihiga County tumesema no, sema no. Na kwa sababu ya ile no yetu tumezidi kusimama pale kusema kwamba tumekataa. Lakini japo walipitisha kwa nguvu, ukweli ni kwamba gharama ya maisha imesonga juu. Na hapa Luanda tunasema kwamba hapa Emuhaya na Luanda tunasema kwamba mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Hebu tuseme pamoja, mambo ni mangapi? Jambo ya kwanza, Mheshimiwa Ruto ashukishe gharama ya maisha chini. Tuko sawa? Mambo ya pili, akishindwa kushukisha gharama ya maisha chini, yeye mwenyewe ashuke wapi? Tuko sawa? Ya tatu, akishindwa kushukisha maisha, ashindwe kushuka, sisi wana Azimio tutamkata chini ili miti ianguke chini. Mko sawa? Wangapi wako tayari kukata hiyo miti ya Kenya Kwanza kwamba ikatwe ianguke chini? Mungu awabariki.
Asante sana. Huyu ni kijana wetu Power So, hata yeye ako njiani anakuja ODM. Mtamkaribisha? Wangapi wanasema Maungu kuja ODM? Haya, sasa wacha sasa nimuite ndugu yetu, rafiki mkubwa wetu, rafiki wa governor ambaye ni deputy governor wetu, kijana pia, kijana mpole, Mheshimiwa Wilberforce Kitiezo.